Kuzimu huwa inageuka sura. Kuzimu ina sura zake. Ukiwa unaenda kutafuta utajiri, inakuonyesha ni mahali pazuri, inakuonyesha ni mahali pa raha, ni mahali pa nguvu, ni mahali ambako unaingia na kutoka. Lakini siku ile ikisha kumeza, inabadilika, inakuwa ni shimo ambalo halikuachi kutoka ndani yake, linakuwa ni shimo ambalo ukiingia huwezi kutoka, unashuka mpaka vyumba vya chini vya nchi. Kuzimu ina maeneo mengi, ndio maana wanaokwenda kurudi, tukihubiri habari ya kuzimu wanasema ah, waongo hawa, maana wao wanaishaga tu kuzimu ya kwanza. Ndio maana nataka nikwambie jambo leo, kuzimu unaisikia iko kuzimu tatu. Kuna kuzimu A, kuna kuzimu B, kuna kuzimu C. Ndio maana Yona alipelekwa wapi? Anasema nalishushwa mpaka pande za chini kabisa za shimo, katika moyo wa nchi. Akajiona yuko pale, yuko kwenye mapingo. Kuna eneo ambalo ukiingia huwezi kutoka mpaka Mungu mwenyewe aseme. Ndio maana Yona alimlilia Mungu, Mungu akasema na yule samaki, na yule samaki ndipo akatoka kwa neno la Bwana, akapeleka Yona akamtapika pwani. Kama unampenda Yesu sema amen. Watu wanaokwenda kuzimu leo wakisikia tunahubiri hawaelewi, maana wao wanaenda kuzimu ya duniani tu hapa, kuzimu ya kwenda kupata nguvu ya kumiliki ndoa, kuzimu ya kwenda kupata nguvu ya kumiliki biashara, kuzimu ya kwenda kupata nguvu ya kupata cheo au nafasi yoyote, kuzimu ya kwenda kupata nguvu ya elimu, kuzimu ya kwenda kupata upako wa kichawi wa kuhubiri injili ya uongo, utume wa uongo, unabii wa uongo, uchungaji wa uongo. Wanaenda tu kuzimu hiyo hapo, ambazo zipo nyingi duniani, ndio hizo zinaitwa gambosh. Kuzimu hiyo ambayo iko chini ya maji, unasikia tu chini ya maji hapo, mtu yuko chini ya maji hapo, unasikia kuna nchi. Kuzimu ya mlimani hapo ni kuzimu tu ya kwanza ambayo unaingia na kutoka. Hiyo ndio wanaenda kwa kutumia mayai. Wanafika pale, wanapasua yai, wanazama, wanafika kwenye nchi. Maana yake baada ya maji hapo kuna nchi. Unajua kwa nini? Mwanzoni Mungu aliyakusanya maji. Kwenye sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Mungu aliyakusanya maji akasema, kusanyikeni hapa, yale maji ya kwa hiyo yalitoka eneo yakajikusanya kwenye eneo la nchi kavu. Lile eneo lilikuwa na viumbe, mashetani yako kwenye eneo hilo, yale lile eneo la maji. Maji yana oxygen, maji yana oxygen ndani yake. Kwa hiyo kiumbe hai kinaweza kuishi ndani ya maji kikiwa kwenye hali ya roho. Kwa hiyo kule kuna mashetani yanaishi, kwa kuwa mashetani ni roho, yanaweza kuishi ndani ya maji. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema tena amen. Kwa hiyo kule pakawa mikusanyiko ya maji, bahari yakaanza makao. Lakini usisahau kule kule kwenye bahari kuna sehemu ya maji, kuna sehemu ni shimo refu. Kuzimu ni shimo refu, liko huko ndani ya maji. Kwa hiyo limegawanywa. Shetani alipoingia kule akajitawala, akaangalia wanadamu watapata msaada wao waliomwasi Mungu, msaada wa giza kwenye kuzimu A, wengine wanaohitaji kwenye kuzimu B, wengine wanaokwenda kifungoni kuzimu C. Ndio maana anasema ukashushwa mpaka pande za chini za nchi, chini, pande za chini za nchi, kwenye mapingo, kwenye vyumba vya siri vya ulimwengu wa giza kule chini. Ukiwa kule chini huwezi kutoka.